Chanjo dhidi ya korona zitapokea aina mpya ya chanjo kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Mwenyekiti wa jopo kazi kuhusu utoaji chanjo hiyo, Daktari Willis Akhwale, jana alisema kaunti ya Homa Bay, Migori, Bomet na Kericho zitasambazwa chanjo aina ya Moderna iliyowasilishwa nchini wiki jana. Waris Kimathi anatathmini taarifa hiyo.
Mapema wiki hii, maafisa wa afya kutoka kaunti hizo za magharibi mwa Kenya walilalamikia kuwa wameishiwa na chanjo aina ya AstraZeneca kufuatia ongezeko la idadi ya watu wanaojitokeza kuchanjwa. Mfano ni waziri wa afya katika kaunti ya Homa Bay Richard Muga aliyesema wameishiwa na chanjo ilhali jumla ya watu 9563 hawajapata dozi ya pili. Daktari Akhwale alikubali kuwa amepokea taarifa kuwa kaunti nyingi zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa chanjo za korona katika kaunti kadhaa, lakini wizara tayari imeanza kusambaza chanjo aina ya Moderna na kuanzia Jumatatu zitaanza kuwasili katika kaunti hizo. Mnamo Jumatatu wiki hii, Kenya ilipokea shehena ya dozi 880,460 za chanjo aina ya Moderna. Chanjo hiyo iliyoletwa kama msaada kutoka kwa shirika la kutoa chanjo kwa mataifa yenye mapato ya chini COVAX na kusambazwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu na sayansi UNICEF ilipokewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA na maafisa wa afya wakiongozwa na waziri msaidizi wa afya Mercy Mwangangi. Daktari Akhwale amesema kuwa usambazaji wa chanjo hiyo ulicheleweshwa kwa sababu maafisa wa kuchanja walihitaji kupewa mafunzo maalum. Kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, watu 2,060,000 walikuwa wamepata dozi ya kwanza huku wengine zaidi ya 800,000 wakiwa wamepokea dozi ya pili. Waris Kimathi, Look Up TV.
Na mtazamaji.